Mtazamaji wa TBC Digital na mtazamaji wa TBC1, ni nje ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo mahakama hii imeendelea kusikiliza shauri linalomkabili aliyekuwa mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob, ambaye anakabiliwa na mashtaka mawili ya kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni. Hata hivyo, mahakama hii leo imetupilia mbali kiapo cha ziada ambacho kilikuwa kimewasilishwa na upande wa Jamhuri ukiongozwa na wakili Nasoro Katuga, ambapo RCO wa Kinondoni aliapa kiapo hicho mshtakiwa asiweze kupata dhamana, akidai kwamba mshtakiwa atahatarisha usalama wake. Upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala amezungumza machache nje ya mahakama hii.
Mtakumbuka mara ya mwisho tulivyokuja, wenzetu upande wa mashtaka walileta kitu ambacho sisi kwetu tuliona ni cha ajabu kidogo, na tunashukuru kwamba mahakama imekubaliana na hoja zetu. Walileta kiapo cha ziada, supplementary affidavit, kwamba kuna afisa wa polisi anaitwa Davis Msangi aliapa hapo awali kiapo cha awali akisema kwamba Mr. Boniface Jacob asipewe dhamana kwa usalama wake mwenyewe. Tulipinga hizo hoja na mahakama ikawa imetenga shauri kwa ajili ya uamuzi wa iwapo au la inakubaliana na maombi ya upande wa mashtaka kumnyima dhamana Mr. Boniface Jacob. Lakini kama nilivyosema, wakati shauri lilikuwa limepangwa kwa ajili ya uamuzi, wenzetu wakawa wameleta hiyo supplementary affidavit. Of course tulishangaa na kucheka kidogo kisheria, na tukatoa hoja nzito kabisa kwamba duniani hakuna kitu kama kuleta kiapo cha ziada kwenye mazingira mawili. La kwanza, bila kuomba kibali cha mahakama, lakini pili, pale ambapo shauri linakuwa tayari imeshasikilizwa, limeshachakatwa, linasubiri uamuzi. Sasa mahakama iliretire, I mean iliahirisha ili iende kufanyia kazi hoja, na tunafurahi leo kwamba mahakama imekubana hoja zetu zote, imetupilia mbali hicho kiapo kwa sababu kililetwa kinyume na sheria. Kwa hiyo mahakama imekubaliana na hoja zetu. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunasema the glass is half full, kwamba angalau glasi iko nusu, kuna kipande kimebakia cha uamuzi sasa wa swala la dhamana.
Hata hivyo, mahakama imeahirisha shauri hili hadi tarehe 7 Oktoba kwa ajili ya kutoa uamuzi wa dhamana ya mshtakiwa Boniface Jacob. Na kusiendelea kubaki kwenye kurasa zetu za TBC Digital ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Digital, kwani hapo mengi ambayo tutakujuza kuhusiana na shauri hili linalomkabili Boniface Jacob, kada wa Chadema. Langu jina ni Emmanuel Samuel wa TBC Digital.